Mpenzi msikilizaji wa idhaa Kiswahili ya Radio Kivu popote pale ulipo, natumai kwamba mzima wa afya na kukaribisha kuweza kufuata uchambuzi wa habari zetu siku ya leo, uchambuzi ambao unajumuisha na ukurasa wa habari muhimu, ripoti za waandishi wetu toka kona mbalimbali, ukurasa wa habari za michezo na burudani, pamoja na habari za kimataifa na zile za kitaifa. Naitwa Safari Alimasi, mchambuzi wako wa leo, tasaidiwa mitamboni naye Baumesad Francois, na kualika kuweza kunitegea sikio mwanzo hadi mwisho. Nasema karibu. Na kabla kuingia kwenye uchambuzi wa habari zetu kwa kina, hebu fuateni habari muhimu ambazo za leo zasomwa naye Mchumbe wa Mkulima na Fatuma. Karibu Mchumbe.
Na shukrani sana mwenzangu Safari Dilwe Halimasi. Wacha nifunue pazia na habari hizi zisemazo kwamba kundi la wanamemba wa Kumepambazuka na Radio Kivu limeendesha mkutano nao wanamemba wake ndani ya kata la Mwandiga manispaa ya Katanga siku ya Ijumaa pili ya tariki 28 Julai 2024, na ambako mwananchi Tamsi Msabaha, kiongozi wa kamati ya wanamemba wa RCK pa Mwandiga, amepongeza watu kujibu kwa wingi kikaoni. Tuangazie pia na kule Hubwari ambako mwami wa grupement ya Babwari Katamia Kisesa Mvano ameomba kitengo usikao na mazingira tarafani Fizi kufanya nguvu ili kukataza kivuvi cha aina yoyote kinachoendeshwa maeneo ya kijiji cha Kabanga, Kisokwe, Msombozi pamoja na Nemba, kwani ni sehemu ambazo ziliwekwa kwa ajili ya samaki kuzaana. Tutamatishe habari muhimu na kwenye upande wa habari za kitaifa ambako serikali ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeomba kwa Marekani na Umoja wa Ulaya kuzidisha vikwazo zaidi kwa viongozi wa Rwanda wanaochangia kwa ukosefu wa usalama mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni hiyo tu kama habari muhimu katika siku ya leo.
Ni kushukuru sana Mchumbe wa Mkulima na Fatuma kwa usomaji wa habari yako. Hivi sasa tuanze uchambuzi wetu wa habari tukianzia na paka katika mji wa Baraka. Ukosefu wa ghala za kuhifadhia mkaa wetu pamoja na sehemu ya kuterekea ni moja ya changamoto tunazokumbana nazo katika soko ya Mwemezi. Ndivyo amesema Bi Christine Sami, mwenyekiti wa wachuuzi wa mkaa katika soko la Mwemezi mjini Baraka, huku chanzo kubwa ikiwa ni ongezeko la maji ya ziwa Tanganyika. Katika mazungumzo na redio yako, Bi Christine Sami amesema kuwa sehemu wanapoterekea kwa sasa ni katika viwanja vya watu na huwa wanahitajika kulipa, huku tena mea ya muji inawadai ushuru na wakati hawatereki ndani ya uwanja wa soko. Bi Christine Sami anaeleza afuatao mbele ya maiki ya mwenzetu Sudi wa Sud Valente.
Kwa kutereka sisi tunasumbuka sana. Juu depuis mailingililie hiyo inatusumbua sana. Tunajikuta tuko na kia tereka maparcelle za watu, tozo ziko mingi. Mwe parcelle yake atapenda alipiwe, leteko napenda ilipiwe. Ukishinda kulipa ile parcelle siku moja anakufukuza hivyo, unahangaika hata nafasi ya kutereka. Tuko nasumbuka tu sana. Akijikuta tunakuwa tunachia makala ni mbalabala, tunalaisha makala mbalabala, hatuna depo, hatuna nafasi yote ya kufanya ya nani ya kuwekea biashara, sisi tutaviacha pale. Maeneo ya kwenda Kalunja sema mama watu ya makala tuwezi enda kule. Nne niambia mimi mtu wa makala niende uzisha makala ngambo ya Kalunja. Juu nani mwataniuzia hayo? Hakuna mwataniuzia maeneo ya Kalunja niuzie makala aviko. Na huyu mwatatoka hapa sasa tende uza makala kule Kalunja. Transport ishakuwa mingi, hakuna mwatanichikia. Mitumba ya babare yenyewe iko na kia naigesha pele mele. Parapora kwenda Kalunja ataenda egesha kuibaze makala inauzikana. Naye matatoka hapa aende uza makala Kalunja havitawezekana. Huko afo kichia makala ku parcelle ya mtu anakuambia parsake 1000 francs. Mkigombana naye sana ndo anakulipisha ile sensa sensa. Manake na kwa vile anakusikilia tu huruma. Tungilomba meri yetu ya Baraka na Shiba tutafutie fasi mzuri. Kwa tuko na usha marchandise ya horoscope tuuzishe ama tusiuzishe. Kwa wakati tunalalishaka. Sasa ile wakati tutalalisha ile biashara tunashindwa kama tutavilalisha wapi. Lakini tukikuwa na hifadhi mzuri tunajua na sisi tutalalisha hapa, utakia soko nyingine unavikamata tena unavitupia msoko.
Kundi la wanamemba wa Kumepambazuka na Radio Kivu limeendesha mkutano nao wanamemba wake ndani ya kata la Mwandiga manispa ya Katanga siku ya Jumapili ya tariki 28 Julai 2024, na ambako mwananchi Tamsi Msaba, kiongozi wa kamati ya wanamemba wa Radio Kivu pa Mwandiga, amepongeza watu kujibu kwa wingi kikaoni. Mengi zaidi nayo Mari Makelelo Zil ndani ya studio.
Wake Kabosfon anayeongoza kundi hilo la Kumepambazuka na redio ya kijamii Kivu Baraka ameshukuru jitihada za kila mmoja ili kufanikisha mkutano huo. Hata hivyo, walioshiriki kwenye mkutano huo wameonyesha mtazamo wao juu ya mkutano huo.
Tuko hapa sisi wote kwa malengo ya kusisimua watu ili wapate kujua umuhimu sana wa RCK. Kikao kilienda vizuri sana kabisa.
Na ikamwandiga ya tatu. Kweli tumeshukuru sana kwa sisi kuja kujumuika katika kikao hiki cha wamambre wa Radio RCK kwa kupata usisimuko ili tupate kujuana sisi wote wamambre wa radio. Hicho kitu kimefurahisha sana, na maelekezi mbalimbali ambayo yanatoka humu katika maongezi ni ya kutuma watu wawe kimoja na watu wawe na msisimuko wa kutoa taarifa zenye kufaa ili kila mmoja ajisikie anaishi na uhuru katika nchi yake.
Nimetoka Mukera, nimefurahishwa na kikao hiki kwa sababu ya usisimuaji wa Radio RCK inatusisimua kwa ajili ya kutengeneza kibaya tukirudishe kuwa kizuri. Tunaifuata daima kabisa vizuri sana, 5 kwa 5. Hapa nimefurahishwa na jinsi kikao kimezungumziwa, watu waambatane wakuwe kimoya na watu wakuwe wanasikiliza Radio RCK kila mara, tuifuatilie kwa mipango iko hako. Naomba watu wa Mukera kwa kweli wajihusishe na wajiingize mwiki kikundi cha RCK sababu kina maendeleo na kinaweza pongeza watu kwa kupata akili hapo mbele.
Mimi natokea Mulongwe kufuatana na gisi maelezo inayoelezwa ndani ya redio yetu, ndio kenye kinasababisha mimi nifike hapa kwa muda huu juu kuya kuweka na wenzangu pamoja kwa kujadiliana maneno fulani fulani ya kikao. Kinayonivutia ni juu hususan ni juu ya redio yetu Kivu, ndio yenyewe inanivutia sana kwa maneno ambayo wanayoizungumza kwenye redio yetu. Naweza ambia watu wa Mulongwe wakaribie kusikiliza redio yetu Kivu na wajongee karibu na sisi juu hiki kenye tuko amo ni kitu cha msingi zaidi na ni vitu vya maendeleo.
Nimevutiwa kwanza na redio yenyewe, nasikika vizuri sana, na pia kikundi ambacho kimenisisimua na nikafurahiwa na usisimuaji uliotolewa na wanamemba wa kikundi kile cha Amka na RCK. Kikundi si kikundi cha watoto kabisa. Mimi ni mzee sana, tena ni Reverend Pasteur na miaka 65, lakini nafurahiwa sana mambo ambayo yanafanyika kwa kikundi. Wengine wajumuiki, mapastori mujumuiki, walimu wa makanisa mujumuiki, wazee wengine mujumuiki, tujiunge pamoja kusudi kikundi kenyewe kiendelee mbele.
Upande wake mwenyekiti wa kundi hilo Pamwandiga ameonyesha hapa namna gani wamepiganisha ili kufanikisha mkutano huo wa wanamemba wa Kumepambazuka na Redio Kivu.
Kama niliamuaga kwa point vocale juu Mwandiga yote mimi naielewa, watu wote wananielewa, wananizoea, sinaga vurugo na mtu, na yale yenye nitaweza nikawaambia yanapasha yawe rahisi wao kunisikia. Ndio maana nikaona niwe point vocale kusensibiliser wengine wanamemba wa Kumepambazuka na RC. Kwanza katika wasikilizaji wengi wa redio Kivu, hii Mwandiga ya kwanza, pili, ya tatu, kuna watu wengi wengi tu. Sababu kwanza nilishangaa mwenyewe kuna wazee wenye wakufika, ila ni watu wenye wanasikiaga redio sana na wanaipenda na walikuwa wanaomba kabisa kikao kije huku, lakini kwa matatizo ya afya niliona wengine wazee hawakufika. Na ndio maana kwenye redio mara nyingi huwa anakuaga najiita Avenue Wandapo, huyo Iwanda ni mtu anakuaga na fournir vitu vingi, na tuliona kama sisi wakine Wanda tuweze tukaitisha watu waje tu bila kutumia kimoja kitu. Tulifanya kila kadri liwezekanalo na wanamemba wenzangu, tukakusanyisha tuela, tukawanunulia mchele, tukawanunulia maragi, na ndio hizi venye unaona wako na tiama misosi hapo. Hatuwezi tukapeleka watu na njaa, hapana. Ili kundi kwanza nikiliangalia kwa ndani huko mbele naona sasa vile pataza kuwa na faida fulani, kwa sababu kundi kwanza uangalie kama kuna watu wa aina gani. Wa vijana aiza wa garso humu ni wadogo zaidi, ila watu wenye miaka ya kuelekea aiza wazee wamo, wale wenye akili, wenye mawazo ya kukomaa. Sasa hawa ndio wenye tunapasha waona tushauria, na ndio maana tunahitaji watu wengi waje katika hili kundi. Ni kundi la maendeleo, ni kundi lenye na vision mbele. Tu asilichukulie kama vile kundi la michezo michezo, hapana. Watu wote wenye watasikia RCK tarafa nzima na nje ya nchi wawaambie kama huku tunakuwa na kundi ambalo lipo hapa limeundwa, ni kundi ambalo lina maono mengi, lina mawazo mazuri, na tutaza tukapendelea wale wetu wenye wataweza wakataka kujiunga na RCK za kundi hili Kumepambazuka na RCK waje kwa wingi.
Mwishowe, Kabosfon ameomba wananchi wengine kujiunga na kundi hili kwani lina umuhimu wa upekee sio tu kwa faida ya redio lakini pia kwa jamii ya Fizi Baraka.
Namna gisi naona kundi linaendelea, tunaendelea kuévoluer kwa sababu gisi tulianza na kwenye tunakuwa kunakuwa utofauti sana ya kabambi. Bwana mtangazaji, kundi hili sio kuchangia tu kwenye simu, bali kundi hili ni ya kuendelesha ujamii na kuendelesha wale ambao wajiwezi, ila twende kuwasaidia na kuhamasisha wale wa karibu yetu watujongelee ili kuona mafaa ya kikundi hiki. Bwana mtangazaji, ndiyo tunashukuru kwa hali ya kikao kinapita vizuri, kinakuwa na tofauti kama gisi vikao vingine vinakuwa. Kwa hali ya leo tunaona Mungu amesaidia kwa programu ambayo tulikuwa nayo na watu gisi walimiminika hapa Mwandiga. Hatukuwa tunadhani kama tunaweza fikisha effectif ya watu gisi tumewaona kwenye maliste de présence. Washiriki wametoka, kuna wenye wametoka Mkera, kuna watu ambao wametoka Kalunja, kuna watu ambao wametoka Mwandiga, Etembo, watu wote wametoka sehemu fulani fulani, kuna wenye wametoka Mulongwe, wote tuko nao kwenye kikao. Ujumbe wangu kwa wananchi, tunaomba watu wote wajiunge na kundi hili, si hatuchagui kabila au rangi, tunaita watu wote waje wajiunge na kikundi hili ili waone mafaa na kama gisi vikundi vingine vinaenda.
Daima katika mji wa Baraka, mkuu wa kata la Moma Kasaswe mjini Baraka ameomba kwa kitengo husika na maji safi hapa mjini Baraka Regideso kufanya nguvu ili kuongeza mabomba maeneo hayo, kwani raia wanasumbuka wapi kwa kupata maji. Katika mazungumzo na Radio Kivu, mkuu wa kata hilo la Moma Kasaswe Bwana Bilebe amesema hivyo kisha kuona ukosefu wa mabomba ambao unapelekea uhaba wa maji maeneo hayo ukilinganisha na wingi wa watu wanaopatikana katika kata hilo, kama alivyoeleza kwenye maiki yake Omar Makelelo Zil.
Kweli kabisa huku kwetu uhaba wa maji huku sana. Kwa sisi kwa leo hivi tunakunywa bahari, mabomba hapa kwetu ni madogo sana, na tunaomba ombi letu la wakaaji wa Moma Kasaswe Regideso izidi kutuongezea mabomba hapa kwetu. Mbo hapa kwetu tuna bomba nne kwanzia Foste pale ilikuwa na jirani na Asumani pale, lakini majority sana tunakunywa maji ya doneri, wale watu wenye kukota maji mpango wao ndio tunaenda kulipa pale bidon 2 500 au 3 500 ndio tunanunua hivi. Mpaka leo hivi uhaba wa maji ni mwingi sana, mpaka hivi sasa maji yamekauka kabisa. Mbo ujumbe wangu kusema kwamba nataka watongezee mabomba hapa kwetu Moma Kasaswe. Tumezimiwa na maji sana, hatuna mabomba kabisa. Zaidi sana ni bahari ndio tunakunywa. Baada ya bahari haijaingia ndio hizo bomba nimezungumza kwanza Fose na bwana Asumani pale na mosque hapa Islamiki hapa kwetu Moma Kasaswe. Kwa hiyo watu wanajaa sana, wanawake wanapigana, maki wakiweka mrongo saa 8 ya usiku ile mirongo inatolewa, wakija asubuhi kuna ile mirongo inatolewa, wengine watu hivyo wale wa mbele wanakuja baadaye. Hivi sasa tuna bomba hapa kwa bwana Fose, bwana ku Moscow anapeleka kwa bwana Asumani, mbo tulipewa bomba na Elsefame na zile bomba hazitumiki leo kwa sababu walikuwa kuiba usiku zile tio za kuteremsha maji kwa mabido. Maana hivi hatuna kazi kabisa.
Hivi sasa tujielekeze huko katika kisanga cha Ubwari. Mwami wa groupment ya Babwari Kisesa Mvano ameomba kitengo husika na mazingira tarafani Fizi kufanya nguvu ili kukataza kivuvi cha aina yoyote kinachoendeshwa maeneo ya Kabanga, Kisokwe, Msombozi na Nemba, kwani sehemu hizo ni sehemu ambazo zilikuwa zimetengwa kwa ajili ya samaki kuzaana. Katika mazungumzo na Radio Kivu, Mwami Katamia Kisesa Mvano amesema hayo kisha kuona maeneo hayo ndiyo yanayosongwa sana na uvuvi na kupelekea uhaba mboga kuanzia kushuhudiwa katika maeneo ya Ubwari na Baraka pia, kama alivyoeleza.
Lile swala linaleta umaskini mkubwa sana Presqu'île du Bois na mwambao mzima wa ziwa Tanganyika. Kwa sababu ya nini? Kuna maeneo ambayo tangu mzungu mkoloni, tangu babu zetu ilikuwa ni reserve ya dagaa na samaki. Maeneo ya huku kuanzia Kabanga kuja Kisokwe, tunakuja Msombozi kule Msombozi, Nemba mpaka kutaa hapa Baraka. Huu mzunguko wote ile eneo hili unakuwa ni eneo tu la mazalio ya samaki, wanabeba mimba, dagaa wanabeba mimba, wanakaa wanatulia kule, sababu hakuna mtikisiko, wanabaki kule, wanazaa samaki kule. Alafu wakishakuwa wale samaki ndio wanakwenda wanaingia kwenye ziwa kubwa. Sasa ile eneo lilikuwa haliguswi. Leo lile eneo unakuta kuna zile wanaita area zaidi ya 100 wakati wa majira ya kivuvi, wote wanakuwa kule, wanavua zile nyavu zao zinakokoroa mpaka Ila wanasema ni magodoro ya kulalia dagaa na kula. Wanavu yale majani yote wanakuwa koroa. Area pamoja inavua watoto wa dagaa wale hawajakuwa taka uzurumba, bomba 500, bomba 1000. Zile zinaingia kwenye soko zinakuwa kama matope. Niambie, au dagaa watavuliwa wakati gani? Service ya environnement ya territoire ishirikiane na sisi wa chef wa asili, wa chef de village, wa kapita, wa chef de groupement, tushirikiane pamoja. Wito wetu sisi tushirikiane, tupiganishe ili itoke, na wao ndio wanao jukumu na uwezo wa kukataa yale. Kwa sisi tumeshawaandikia, sisi tumeshawaambia, sasa wao nao wakubali sasa, waambie makao makuu ya province kule kwamba kile kivuvi kule kitoke.
Hivi sasa tujielekeze huko Kamanyola ambako baada ya baadhi ya walimu katika eneo la Kamanyola kusema kama hawatarudi kufundisha mashuleni mwaka 2024-2025 ikiwa serikali haitoongeza mishahara yao hadi kufikia dola 500, hatimaye wazazi wa wanafunzi wamewataka kuachana na kauli hizo na kurudi vyema mashuleni. Katika mazungumzo na redio yako, Bwana Bugembe Igilima, kiongozi wa kamati ya wazazi wa Kamanyola, amesema kuwa ni vyema walimu waendelee kudai haki yao kuwakiwa mashuleni kuliko kuacha kufundisha kama alivyoeleza.
Kutokana na hali ambayo tumesikia wenzetu walimu wanasema ya kwamba hawatarudi kwa kazi mwezi wa 9 kama hawalipwi pesa ambazo wamehitaji, yaani dola 500 kwa mwezi, wao hawatarudi kwa masomo. Lakini sisi kama wazazi tungewaomba walimu wajikaze, wakati mwezi wa 9 itafika warudi kwa masomo, wafanye kazi na waendelee wanaomba mishahara yao, waendelee wanareklame droit zao na wako wanatumika. Sababu nikifata Conseil des ministres ya juzi, presida amesema juu ya walimu ya kwamba ni sherti waongezewe mishahara na wawatie katika fonction publique na kuwapatia maavantage ingine fulani yenye inafuatana na kazi ambayo wanaoifanya. Kwa hiyo tunaomba walimu warudi kwa masomo mwezi wa 9, na nina imani ya kwamba rais atafanya kile ambacho alisema kwa ajili yao ili maisha yao iboreshwe.
Hivi sasa nampisha mwenzangu Sudi wa Sudi Valente kwa habari za michezo. Karibu Sudi.
Sana kabisa mwenzangu Safari Alimasi Lemechinware. Msikilizaji, leo katika habari za michezo tuanze na hapa katika mji wa Baraka ni kwamba tournamenti ya Colonie de Vacances iliweza kutimua vumbi siku ya Jumapili ya wiki tunayo tariki 28 Julai mwaka 2024 kwenye uwanja wa Lumumba mjini Baraka ambako mechi mbili ziliweza kushuhudiwa. Majira saa 7 kamili za mchana, klabu ya AS Roma waliweza kuibuka na ushindi wa chini wa mabao 3-0 mbele ya klabu ya FC Laki, hivyo ni kisha kwa klabu ya FC Laki kuto kujiripoti uwanjani. Lakini mechi ya pili ambayo ilipigwa majira ya saa 9 kamili za jioni, klabu ya FC Boston Jiwe vile vile waliweza kuibuka na ushindi wa mabao 3-2 mbele ya klabu ya FC Seresh. Tukumbushe kuwa tournamenti ya Colonie de Vacances iliweza kuendelea vile vile siku ya Jumamosi ya tarehe 27 Julai mwaka huu kwenye uwanja wa Lumumba ambako mechi mbili vile vile ziliweza kutimua vumbi. Majira ya saa 7 klabu ya FC Ajax de Kimbaseke waliweza kuwatandika klabu ya FC Diseresh mabao 2-0, huku mechi ya saa 9 kamili za jioni FC Snake waliweza kutandika kwa mabao 2-1 dhidi ya vijana wa FC B13. Tournament hiyo itakuwa kuendelea mara tena siku ya kwanza ya wiki tunayo ya tariki 29 Julai mwaka huu ambako mechi mbili ziko kwenye programu ya kupigwa. Majira saa 7 kamili za mchana klabu ya FC Snake watapambana vikali dhidi ya FC Nouvelle Generation, huku klabu ya AS Roma ya huko Mwemezi watakuwa uso kwa uso dhidi ya FC B13. Na kwingineko ni kwamba mechi ya kirafiki iliweza kushuhudiwa majira ya saa 3 kamili za asubuhi kwenye uwanja huo wa Lumumba mjini Baraka, ambako klabu ya Vetera Club Mwandiga waliweza kutandikwa kwa mabao 2-1 dhidi ya Vetera Club Mutambala. Tumalizie habari hizi za michezo na tetesi za usajili zao katika bara la Ulaya ni kwamba klabu ya Barcelona ya hapo nchini Hispania wamefikia makubaliano ya kumsajili winga wa klabu ya Athletic Bilbao na timu ya taifa ya Hispania Nico Williams mwenye umri wa miaka 22 kwa mkataba wa miaka 5 ambao pia utakuwa na kipengele cha kuongeza mwaka mmoja. Huku vile vile miamba ya huko nchini Ufaransa Paris Saint-Germain bado wanania vile vile kumsajili winga huyo wa Athletic Bilbao na Hispania Nico Williams mwenye umri wa miaka 22. Klabu ya Aston Villa yapo nchini Uingereza inataka kumnunua mshambuliaji wa klabu ya Barcelona ya nchini Hispania na timu ya taifa ya Brazilia Rafinha mwenye umri wa miaka 27 msimu wa joto. Washika mitutu wapo nchini Uingereza Arsenal the Gunners pamoja na klabu ya Chelsea the Blues wako tayari kuwania saini ya mshambuliaji wa klabu ya Manchester City na timu ya taifa ya Argentina Julian Alvarez mwenye umri wa miaka 24.
Wagonga nyundo hapo nchini Uingereza, West Ham United wanajipanga kuongeza dau ili kumnasa mshambuliaji Jhon Duran mwenye umri wa miaka 20 kutoka Colombia, ambaye klabu yake ya sasa ya Aston Villa inataka pauni milioni 40 ili kumwachia mshambuliaji huyu wa timu ya taifa ya Colombia. Mwenzangu Safari Alimasi Lemetinoire, mimi naweka nukta kwenye habari za michezo kwa siku ya leo.
Ni kushukuru sana Sudi wa Sudi Valentine. Msikilizaji, endapo ndo nakuja kujiunga nasi, nikumbushe tu unaendelea kusikiliza idhaa ya Kiswahili ya Radio Kivu ambako ni uchambuzi wa habari. Tunatangaza kwenye masafa 93.0 FM. Vile vile unaweza ukatupata kwenye mtandao wetu wa YouTube ukiandika Radio Kivu Baraka.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Kwenye habari za kitaifa ni kwamba serikali ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeomba kwa Marekani na Umoja wa Ulaya kuzidisha vikwazo zaidi kwa viongozi wa Rwanda wanaochangia kwa ukosefu wa usalama mashariki mwa nchi ya Kongo. Mengi zaidi na Jean Ekala Jaden ndani ya studio.
Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imetilia maanani vikwazo vilivyowekwa na Marekani na Umoja wa Ulaya kwa watu wachache na taasisi zinazohusika na ukosefu wa usalama, pia ukosefu wa utulivu wa eneo la mashariki mwa nchi hiyo. Katika taarifa kwa vyombo vya habari iliyotangazwa hadharani Jumamosi Julai 27 mwaka wa 2024, serikali ya Jamhuri inakaribisha kupitisha kwa vikwazo hivi vilivyolengwa ambavyo ni sehemu ya mienendo ya mapambano dhidi ya kutoadhibiwa kwa wahalifu ambao uhalifu huo unafanywa dhidi ya wakazi wake na kwa taifa lake, kama lililowekwa kwa kina katika ripoti ya hivi punde na kundi la wataalamu wa Umoja wa Mataifa. Hapa na mnukuu: serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inasisitiza umuhimu wa vikwazo vya ziada vinavyolengwa dhidi ya viongozi wa Rwanda wanaohusika katika mlolongo wa makamanda wa kusimamia kampeni ya kuyumbisha usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Vikwazo hivi ni muhimu ili kukomesha ukiukwaji mkubwa wa sheria za kimataifa ambao unaendelea kuonekana na kila kuchao, na pia kukuza mazingira yanayofaa kwa suluhisho la kudumu katika migogoro ya mara kwa mara katika kanda ya nchi za maziwa makubwa, inasema taarifa kwa vyombo vya habari iliyotolewa sahini na waziri wa mawasiliano na vyombo vya habari Patrick Muyaya. Kitanzi kinazidi kuwabana viongozi wa AFC na M23 wanaoongoza vita mashariki mwa DRC. Umoja wa Ulaya ulitangaza Ijumaa hii vikwazo dhidi ya Corneille Nangaa na harakati yake ya kisiasa na kijeshi Alliance Fleuve Congo. Kulingana na Umoja wa Ulaya, AFC inaendelea na kutoa msaada kwa kundi la wahasi wa M23 ARC ambalo linadumisha mizozo ya kivita, ukosefu wa utulivu na usalama nchini DRC, hasa kwa kuunda muungano na kufanya kazi kwa karibu pamoja na M23 ARC. Vuguvugu hili kwa hiyo linawajibika kudumisha migogoro ya silaha, ukosefu wa utulivu na ukosefu wa usalama nchini DRC. Hapo awali Marekani ilimwongeza Corneille Nangaa na harakati yake ya kisiasa na kijeshi Alliance Fleuve Congo kwenye orodha ya vikwazo mnamo Alhamisi Julai 25. Ofisi ya idara ya hazina ya Marekani ya udhibiti wa mali za kigeni OFAC inaichukulia AFC kuwa muungano wa makundi ya wahasi wanaotaka kupindua serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kusababisha kukosekana kwa utulivu wa kisiasa, migogoro na vurugu katika eneo la wahamiaji wa ndani. Vikwazo hivyo pia vinamlenga Bertrand Bisimwa, mwenyekiti wa kundi la uasi chini ya vikwazo vya Marekani na Umoja wa Mataifa kwa zaidi ya miaka 10. Wengine walioongezewa kwenye orodha hiyo ni Charles Sematama, kanali huyu wa zamani wa jeshi ambaye alihama Januari mwaka wa 2020 hadi eneo la Walikale huko Kivu Kaskazini kabla ya kuelekea jimboni Kivu Kusini ambako ni naibu kamanda wa wanamgambo wa Twirwaneho, kikundi chenye silaha kinachoshirikiana na AFC.
Ni hivi sasa ni habari kutoka katika mikoa tofauti. Tujielekeze huko Goma, katika mji mkuu wa jimbo la Kivu ya Kaskazini. Wafungwa wanapitia hali ngumu katika magereza, hivyo ni kutokana na ukosefu wa chakula, matibabu na sehemu nzuri ya kulala. Ameyasema hayo Bwana Dufina Tabu, koordineta wa Asvoko mjini Goma, jimboni Kivu ya Kaskazini. Upande wake koordineta huyo ni kwamba kauli ya waziri wa sheria na ulinzi wa mihuri aliyoitoa juu ya kufunguliwa kwa baadhi ya wafungwa ni nzuri na itasaidia kwa kiwango kikubwa hali ya mrundamano wa wafungwa magerezani. Dufina Tabu anaeleza.
Lakini kusema kama franga ile tena kuyaka inakulisha wafungwa 3 fois par jour ni uongo. Ndiyo, lakini tunaweza kusema kama MONUSCO iliingiza kidogo watu wa kwanza kutunza watu hapa Goma, lakini kuna makaa yenye iko nguvu yenye wale watu hawezi kuweza kuitunza, lakini kuna watu wanakufa na njala na kuna watu wanakufa na tuberculose, vile vyote tunajua, lakini hapana kusema kama wanafanya mambo mazuri katika gereza. Hapana, watu wanateswa sana sana. Hali ya gereza ni mbovu sana, watu wakule, watu wanatesekana sana, na ndani ya gereza wenye kuchunga gereza ni wabandi. Ndani ya gereza basurveillant abiko ni basurveillant benye wakutana mbili au tatu bebiko pale abapokeaki mshahara, bafa miezi miaka 3, 10, miaka 20 habana mshahara. Sasa mule ndani mnakuwa gouvernement ya babandi.
Tusalie tu katika mji wa Goma ambako baada ya kutolewa hatua kwa waendesha pikipiki kuto kufanya kazi zao mida ya kuanzia saa 1 usiku na kuendelea ili kuepukana na vitendo vya usalama mdogo katika mji wa Goma, hatimaye shirika la raia eneo hilo limeomba mwangaza zaidi kuhusiana na wanani watakaochunguza hatua hiyo. Upande wake Bwana Divin Ombeni Gatabazi, mwenyekiti wa shirika la raia katika mji wa Goma, ni kwamba vurugu zinakuwa mingi pale ambapo kila kitengo cha usalama kinafanya ukaguzi, huku akiomba kuwa vitengo hivyo kutoa mwangaza zaidi ili kuruhusu na kuonesha nani anayestahili kukagua kama alivyoeleza.
Ingekuwa ya muhimu sana wakuu viongozi waweze kujua ni wanani ambayo watatekeleza hiyo uamuzi ambayo ilifanyika, lakini wakasema waachie wote, wazalendo nao wanajitia ndani FARDC, na kwa leo wanaprofite usiku ile embouteillage, wakiona motare hala bahati. Nisema kwa wakuu viongozi watuambie ni wanani wafanye, kusema kama ni polisi na hiyo polisi ikuwe identifié. Na usi kitu ambacho tunajiuliza, hizo moto wakati wanazikamata, unajua ni mateso sana, wanakwambia ulete 100,000 na motari uko obligé, kama hauna hazo waende na moto, na wamoja wamekosa moto zao, maana tujue ni wanani wale ambao wanakuwa katika gari. Ni sisi kuorienter mtu kujua wapi ndio amefanya kosa, ametembea après 18 heures, lakini sisi kujua wanabeba moto yake wapi, kesho akuye alipe ile amende, lakini kwa leo ni shida.
Tumalizie uchambuzi wetu wa habari na uko katika mkoa wa Lualaba ambako kujadili juu ya masuala ya usalama pamoja na kushikilia makundi yoyote ile yanayoyumbisha usalama katika mkoa huo wa Lualaba ni lengo kuu la kikao kilichoendeshwa na baraza la usalama katika mkoa huo wa Lualaba. Espoir wa Kilongo Itel ni mwanaripota wetu wa huko Lubumbashi, amefuatilia taarifa hizo kwa ukaribu na kutuandalia ripoti ifuatayo.
Usalama wa wakaji wa Lualaba ni mojawapo ya maswala makuu ya gavana wa mkoa, daima akiwa na amani ya akili moyoni mwa wapiga kura wake. Fifi Masuka Saini aliongoza baraza la usalama lililopanuliwa Ijumaa hii Julai 26, 2024. Kamanda wa mkoa wa 22 wa kijeshi Brigedia Jenerali Ed Kapend na maafisa wengine wakuu wa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na polisi wanaofanya kazi huko mkoani Katanga ya Juu walikuwa miongoni mwa washiriki. Baadaye kidogo akiongozana na naibu wake Clement Mfunji wa Chana Karl, mamlaka ya mkoa ilishuka hadi kwenye esplanade ya mkoa kuwaona watu wanaodaiwa kuwa ni majambazi, wakiwemo waliohusika katika wizi barabara ya Maduda Avenue Julai 16, 2024 na wale wanaodaiwa kumuua kijana mmoja kwenye eneo la mtaa Kata Kokombe mnamo Juni 19, 2024 katika mji wa Kolwezi. Mkuu wa mkoa Masuka aliwapongeza viongozi na vyombo vya ulinzi na usalama kwa uvamizi huo kabla ya kuagiza kuwa watu hao wanaodaiwa kuwa wahalifu wanaochafua jina la mkoa wafikishwe kwenye vyombo vya sheria vinavyohusika na kufunguliwa mashtaka hadharani. Silaha mbili, dazeni kadhaa za risasi na gari zilikamatwa. Waziri wa mambo ya ndani wa mkoa aliwaalika watu kuwa waangalifu na kushirikiana na vyombo vya usalama kwa sababu bonasi kubwa imehifadhiwa kwa mtu yeyote anayeshutumu wahalifu kwa taarifa za kuaminika. Alitoa wito kwa wananchi kuendelea kufanya shughuli zao kimya kimya kwa sababu gavana Masuka Saini amechukua hatua zote za kuimarisha usalama wa Lualaba na wakaaji wa mkoa huo. Nikiripoti kutoka Lubumbashi, mimi ni Espoir wa Kilongo Itele kwa niaba ya Radio Kivu.
Ni kushukuru sana Espoir wa Kilongo Itel kutoka huko Lubumbashi. Msikilizaji, hadi hapo ndipo tumefika mwisho wa uchambuzi wa habari zetu siku ya leo. Shukrani kwa nyote ambao mlimtegea sikio mwanzo hadi mwisho wa uchambuzi wa habari. Vile vile nashukuru waandishi wote wa habari waliochangia kwa ajili ya kukamilisha uchambuzi wa habari. Upande wa pili ulishikiliwa naye Baomesa Di Francois. Aliyekuletea uchambuzi wa habari ni mimi Safari Almasi Metinwa. Sina la ziada na kuaga nikisema bye bye.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.